From now, if you want to move your cloth, you want to sleep, you are going to washroom, you have to say Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukitaka kuvua nguo, wanaume wenzangu na dada zetu, akina mama, mama zetu, Mtume ametufundisha kinga iliyopo kati ya watoto wa sheitan na mwanadamu. Unapovua nguo sema Bismillah, Bismillah. Usiposema Bismillahi anakutachi kama smartphone, kama Samsung A17, anakuwa anakuchat namna chwa chwa chwa, anaingiza kadi hapa, anaweza akachezea WhatsApp hapa, kati YouTube, akabonyeza kwenye Instagram. Umevua nguo bila kusema, mmeniambia, mmenielewa? Na ndio maana sometime unavua nguo unajisikia kama kuna pahala umeshikwa, unawashawashwa, ujue kakupiga vidole jamaa. Sasa ndugu zangu, subhanallah, haya yote haya ni maswali 500 yaliyoulizwa kuhusu majini. Sawa, maswali 500 kuhusu majini. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na shari zao. Ndugu zangu, swali la 492, anamu wala aqumu li salati alfajr. Sikilizeni hilo swali, na leo tukitoka hapa tunakwenda kulala. Anamu wala aqumu li salati alfajr, mimi nina kawaida nikilala usiku nalala, siwezi kuamka kwa ajili ya swala alfajiri. Mtu alimuuliza Mtume, hal dhalika min ash-shaytan wama alhal, mimi nikilala alfajiri siamki kabisa, nikiamka jua limetoka na siwezi kuswali, yani sina hamu ya kusali. Je, ni sheitani? Wama alhal, ufumbuzi wake ni nini? Jawab, Mtume anasema an Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud anasema dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan, Mtume alimtaja mtu mmoja, nama lailatan, alilala usiku, hata asbaha, mpaka jua likachomoza. Qala, Mtume alipopata habari akamwambia, dhaka rajulun bala shaitanu fi udhunaihi, huyo ni mtu ambaye amekojolewa na shaitani masikio. Sasa ukimuona mtu amepitwa na swala ya alfajiri, ujue amepigwa mkojo na ibilisi masikioni. Hadithi hiyo rawahu nani? Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Du, kwa mkojo wa ibilisi rafiki yangu, kumbe ndio maana mtu ukilala alfajiri unakuwa umepigwa sindano ya nini? Umepigwa sindano ya nini? Ya mwana, unakuwa kama mwana vile. Alfajiri mwana, mwana, naona kama nipo jobegi hivi, mwana. Yaani kuna mtu mwingine mpaka unampiga we amka uswali, ujue mkojo, na mkojo wa ibilisi mbaya. Yaani mtu analewa kabisa, nyanga nyanga. Jamani, wale wote tuliomo msikitini, je, alfajiri ya leo mmekojolewa mjakojolewa? Kila mmoja anajua. Naona kuna wengine wanacheka mpaka wameweka mikono hapa. Balil insanu ala nafsihi basira. Mwamba huyu kama tungelikuwa tunaweza kumkamata, tungemdunda tukamuua. Naam, tungemdunda, lakini utamuonaje? Humuoni? Kwa hiyo jamani, tujiandae leo kuamka kesho. Ukiona alfajiri imekupita, usije kusema ndio alisema Sheikh Rusaganya ni Mtume mwenyewe ndio amesema, Bukhari na Muslim. Huyo ni mtu amekojolewa. Mtume ametumia neno mkojo, mkojo na mkojo wa ibilisi. Rafiki yangu, kama umepiga bangi mara ya kwanza, kwa mtu ambaye hajawahi kuvuta sigara, akivuta sigara basi mnaweza mkampepea, anaweza kauliza hapa nipo wapi? Mkojo huo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na mkojo wa ibilisi. Na Waislamu wengi sana tunakojolewa hapa, Waislamu wengi tunakojolewa, wengi. Ha? Mkojo gani? Wewe muulize ibilisi mwenyewe mkojo wako rangi gani, atakwambia.
Kwa hiyo ukitaka kujua mkojo wa ibilisi uko vipi, subiri ile alfajiri ya kuamkia kesho Jumatano. Kwa hiyo jamani, tutoke hapa tumekubaliana sisi tuliopo hapa, yoyote atakayeamka kesho hajaswali alfajiri ajue kojo limefanya nini? Kojo nini? Kojo. Unapigwa huku inatokea huku, unapigwa huku afu unabaki unapiga instrument tu chan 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 chan, basi mkojo huo. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Mmenielewa Waislamu? Yaani kupitwa na salatul fajiri, wale ambao mlikuwa hampo, Mtume amesema ukitaka kujua wanafiki watazame katika swala hizi alfajiri na isha, lakini alfajiri ndio zaidi. Wengi tunapigwa. Ukifanya mchezo hata wewe mwenyewe shekhe unaweza ukakojolewa. Yaani ukifanya mchezo hata imamu unakojolewa. Sema maana leo imamu kachelewa hajaja. Sema maana la nimekuja kushtuka mama watoto ndio ananiamsha saa 12 kasorobo. Kojo hilo ushapigwa nalo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sote tutoke hapa tuondoke na tahadhari ya ibilisi kufanya nini? Kutu. Hiyo ni hadithi, usije kusema Rusaganya amezua. Bukhari na Muslim. Tumeelewana vizuri? Tumesoma maswali machache sana, lakini hiki kitabu kina maswali 500 na yote yamejibiwa na hadithi, aya, hadithi, aya. Je, majini wanakula hawali? Tuiache leo, tutakuja tutaiangalia insha Allah. Kwa hiyo kesho insha Allah hili darasa tunakwenda nalo, tutafika pahala tunakwenda kuzungumzia hawa majini. Liliwahi kutokea tukio, wao kwa wao walipigana, wakamteka mmoja kati ya masahaba zaidi ya miaka kama mwaka mmoja hayupo mkewe. Swali linakuja, je, akae eda gani? Tutakwenda hapo sawa, na tutataja kile tunachokieleza kwamba tumekirejea kutoka wapi. Kama nilivyosema, haya ni hiki kitabu kinachoitwa 500 sual fil jinni. Nadhani cameraman mnakiona hichi kitabu 500 sual fil jinni. Mwandishi ni nani? Ridha Abdullah Basha. Babu yake ni nani? Basha. Sio Basha Basha, ni jina. Tumeelewana vizuri? Usije ukasema shekhe inakuwaje bana? Basha ili hapo ni jina. Waulize wale waliosoma Misri, watakwambia Basha ni jina kama majina mengine, na wenyewe wanajua maana yake nyingine inshallah. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Inshallah kesho tumepokea swali. Je, matendo gani yanayoendelea hivi sasa kwa waliokwenda hija? Kwa hiyo kesho tutaeleza hivi sasa anaingia Maka kwa leo anafanya nini? Tarehe 8 atakuwa wapi, atafanya nini? Tarehe 9 atakuwa wapi, atafanya nini? Tarehe 10 atakuwa wapi, atafanya nini? 11 atakuwa wapi, atafanya nini? 12 atafanya nini? 13 atafanya nini? Hija itakuwa imekwisha vipi? Na before kuondoka Maka, Muislamu anafanya nini Maka? Tumeelewana vizuri? Labda mtu alianzia Madina anakuja kumalizia Maka, mtu alianzia Maka anakwenda kumalizia Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hilo ni darsa letu la kesho inshallah, faida kwa ajili ya Waislamu wote, lakini ni swali ambalo limeulizwa na waumini wa Mwenye Mkuu, hasa wale waliopo majumbani wametuuliza, je, tufanye nini sisi tuliopo hapa? Ni kesho insha Allah, Allah atukutanishe. Kawaida ni siku ya Sheikh Juma, lakini insha Allah nimechukua siku yake ili kuziba pengo insha Allah. Siku tukiwa na dharura tutaeleza insha Allah, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema na umri, tuendelee kuziba ili pengo kwa faida ya umma wa Kiislamu, na Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya uongozi wa Mwenye Mkuu kwa hiki wanachokifanya kwa umma wa Kiislamu. Wao kwa Mwenyezi Mungu, uongozi wa Mwenye Mkuu wameshanyanyua mikono, ya Rabbi, tumekuachia sisi tunalisimamia hili jambo. Kwa hiyo kazi ni kwetu sisi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kama kuna sali ahlan wa sahlan, hakuna sali tusali. Naam. Wa alaikum salam.
Wanadamu wanaruhusiwa kuoa jini kama jini mwenyewe umemuona, kakupenda, mmekubaliana na mahari, kakupeleka kwa wazazi wake, oa. Ngoja kwanza, tulia. Wewe simeuliza swali? Simeuliza swali? Kuna kisa kimetokea Dar es Salaam, sitaki kulitaja eneo, lakini katika watu walioshuhudia ni mmoja ya mashekhe, yeye na mkewe, katika eneo fulani Dar es Salaam. Tumeelewana vizuri? Alikuwa maeneo fulani Dar es Salaam, sitaki kuitaja. So unajua vijiwe vijiwe hivi. Basi alikuwa anapita binti mmoja, chuma peace peace inapita hapo. Sasa akipita washikaji wanasema, ah, jamani umeiona peace hiyo? Ah, bwana. Kila akipita pale, mwisho siku moja amepita pale, wakasema ah, mmoja akasikika anasema ah, peace hiyo. Akageuka akarudi, mnasemaje? Alipofika pale nasikia alikuwa anatoa harufu nzuri pisi. Aliondoa kitambaa tu akaweka hapo, la hatari. Mnasemaje? Ah, basi tumekupenda tu vina hivi. Katika wale mmoja akamwambia njoo twende. Unasemaje? Sema mimi nimekupenda. Ambia sawa, nitakuja siku fulani nikupeleke nyumbani, lakini naomba kabla ya siku kwenda nyumbani, sitaki uende unanuka sigara, pombe, na uwe umeoga umevaa vizuri. Umeelewana vizuri? Ile bwana akafuata masharti, mkutana siku hiyo, akaambia nipeleke nyumbani kwako kwanza, yani chumba chake. Unajua vyumba vya washikaji. Akaingia chumbani, nyanga nyanga, chumba kinatoa harufu, unaweza ukapiga chafya. Akaambia sawa, sasa mimi na wewe kabla ya kuoana, kwanza nataka chumba kiwe safi. Basi shekhe yule amenisimulia, anasema na mke wangu ameshuhudia hilo tukio. Basi limekuja roli limejaa furniture za ndani, kile chumba mle ndani kimechomwa vitu vyote mle ndani moto, lakini nyumba yenyewe ya mwenye nyumba haikuungua. Sijui tuko pamoja? Tuko pamoja? Haikuungua. Basi vikawekwa vitu. Akaambia sasa twende nyumbani. Wakaenda mpaka nyumbani. Ile bana akawa kama vile hajitambui tambui, akashtuka yuko pahala fulani. Haya, akaambia unaona? Ndio. Wakakubaliana waoane. Ile bana akaambia usiwe na shida yoyote ya maisha, pesa ninayo mimi, utafanya unachotaka, lakini kwa sharti, sitaki ulevi, sitaki uzinifu, nataka swala tano. Sawa. Yule bana ameanza kubadilika, kawa mzuri, smart, kiatu anachovaa mwanangu, shati, kanzu, pendeza, yani anatembea ananukia. Yule bana, si unajua neema tena, akaingia kwenye kufanya nini? Akapiga nini? Oxygen aka bangi, akapiga na uji wa bibi, gongo hiyo. Akamfata akamwambia, nilikwambia nini? Nilikwambia nini? Si nilikukataza yote haya? Ile neema yote ilikuwepo pale. Yule bwana alikuwa hana shida kuanzia 100,000 mpaka kwenda milioni. Alipigwa kitu sijui kitu gani alichopigwa nacho mpaka leo hii akhera hayupo, duniani hayupo. Taban. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo na wewe hicho unachouliza sawa. Na mtu mmoja yeye alifunga ndoa. Alifunga ndoa. Radio Imani hawa, TV Imani. Hizi namba za mashehe Siku moja nimepigiwa simu na mtu mmoja, wewe ndio Rusaganya? Nikamwambia mimi ndio Rusaganya. Akaambia bwana, mimi na mke wangu hapa simuelewi elewi. Nikamwambia humuelewi vipi? Akaambia simuelewi. Usiku anakuwa anang'aa kama glopu ya taa, hata kama nimezima taa, nyumba nzima inang'aa. Ghafla yule mke akamnyang'anya simu, akamwambia Sheikh Rusaganya, salamu alaykum wa salam. Akamwambia huyu mwambie mimi ni jini na hana uwezo wa kunikimbia, lazima au nimkimbie mimi. Bas kakata simu. Baada ya hapo tukawa tunawasiliana, habari zenu nzuri. Sasa yule bwana kwa siku ndio nikamuulize, hebu nipe kisa ilikuwaje? Akaambia siku moja wamepanda treni hapa. Hiyo ni miaka 15 iliyopita. 15 au 16. Wamepanda treni hapa. Wamekuja mpaka Dodoma. Walipofika Dodoma pale wakatangaziwa kwamba bana kuna tofauti nadhani sio ya miundombinu, kwa hiyo tutaondoka kesho saa 2. Yule bwana akashuka na ana ndevu mpaka hapa. Kijana tu miaka 20. Akatokea dada mmoja. Peace ikamfuata. Kaka, nakufananisha na nani? Kama nilikuwa na Unguja hivi. Yule bwana akasema mimi sijawahi kufika Unguja, sipajui kabisa. Kweli? Anasema ndio. Unakwenda wapi? Akamwambia mimi nakwenda Kigoma. Yule binti akasema mimi nakwenda Mwanza. Ah, sawa. Basi wamekwenda pale Dodoma, inabidi wapangishe nini? Guest kwa ajili ya kesho. Kwa mtu ambaye amefika Dodoma, kutoka Dodoma railway station mpaka mjini, si karibu jamani? Unatembea tu. Nadhani ni kama fire na Magomeni Mapipa, sio? Wakatembea. Wamefika pahala wanataka kupanga chumba. Akamwambia nitalipia mimi. Jamaa analipiwa, ameshaanza kulipiwa hapo. Haya, kila mtu chumba chake, akamwambia tutakaa chumba kimoja. Vipi? Akamwambia hutaweza kufanya chochote. Na mimi sitaki uchafu wa aina yoyote. Basi wakala chumba kimoja. Usiku amelipiwa kila kitu. Asubuhi wamerudi, wamepanda treni kufika Tabora. Kawaida kwa sisi watu wa Kigoma ambao tunakuwa tunatumia treni, pale huwa wanatangaza treni ya Mpanda, treni ya Mwanza, treni sijui ya kwenda Kigoma. Sasa yule binti alimwambia mimi nakwenda Mwanza, na yule bwana akamwambia mimi nakwenda, sijui alimwambia anakwenda Kigoma wapi. Ikatangazwa, jamani, abiria wa kwenda Mwanza, treni hiyo. Akamwambia treni hiyo inaondoka. Akamwambia mimi nitakwenda huko huko unakokwenda wewe. Wapi? Asema huko kwenu. Basi akamwambia twende. Wamekwenda mpaka wamefika mjini, wamepanda gari, wamekwenda kijijini. Kijiji kizima yeye ndio Mwarabu pekee. Mzuri. Basi maisha yakaanza. Sasa mwishoni, kabla hawajaanza maisha, maanake nimuuliza mlifanya, akasema hatujafanya chochote. Akamwambia tufunge ndoa. Wakatoka katika mkoa mmoja wakaenda kufunga ndoa, na yule bwana anathibitishia baba yake alikuja akamshika mkono, ikafungwa ndoa na shekhe wa mkoa mmoja hivi, ikafungwa ndoa. Baada ya kufunga ndoa wameanza maisha, kupata mtoto wa kwanza nadhani alifariki, wa pili na watatu bado wapo hai, wakubwa sasa, wengine wapo makazini, lakini huwezi kujua kama mama jini baba mwanadamu. Basi wamekwenda wamekwenda, mwisho hivi sasa wametengana. Mambo yalikuwa ni mengi sana, sasa wametengana, lakini bado huyu dada bado mimi nawasiliana naye kama kawaida kwenye WhatsApp. Vipi, salama sana kaka, ujambo? Si jambo. Sawa. Siku moja nilikuwa natembea Kariakoo, nimeshika mfuko mwekundu, nimevaa t-shirt ya mistari, naona simu inaita. Kaka, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Mbona unapita hujanisalimia hapa? Nikamwambia wapi? Anasema nimekuona umeshika mfuko mwekundu na una t-shirt. Natazama simuoni, yeye ananiona. Yeye ananiona. Na Qur'an imeshasema innahu yarakum huwa qabilu, Ibilisi anakuoneni na kizazi chake. Unaona? Kwa hiyo mpaka sasa yupo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa umri mrefu.
Juzi nilikuwa na wiki mbili zilizopita nilikuwa nawasiliana naye, anasema kwenda kumtembelea shangazi yake. Wapi? Akaniambia yupo katika moja ya nchi za Asia. Anasema huyu ndi dada yake baba, hivi sasa ana umri wa miaka 2004. Huyu binti mwenyewe ambaye kwa sisi binadamu ni binti mwenye miaka 35, miaka mitatu iliyopita alikuwa na umri wa miaka 150. Wana umri mrefu sana. Lakini sasa swali linakuja, je, majini wanakufa hawafi? Majini wanakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Swali linakuja, je, wanazikana wapi makaburi yao? Waulize wenyewe, watakupeleka. Kazi kweli kweli hiyo. Kipengele hicho. Game over hiyo. Si game over hiyo. Ukimwambia bwana nataka unipeleke bwana na mimi nihudhurie angalau mazishi yenu, ambia sawa njoo. Kama hujazimia huko. Sawa. Watu wanaweza kukuta huko peke yako tu, hujulikani upo wapi. Sawa. Lakini ni viumbe ambao wapo. Hapa msikitini nazungumza hii, wapo. Hapa ndani wapo. Na tutaswali nao swala ya Isha. Hawa ni Waislamu wenzetu. Na tukitoka, wapo majini ambao mnakumbuka tumesoma hadithi. Wapo majini ambao wanaishi ardhini na wapo ambao wanaishi baharini. Wapo ambao wanaishi baharini. Yani kuna miji kabisa, miji kabisa, miji kabisa, miji mizuri, majumba mazuri. Sawa. Siku moja akanambia bana, walikuja ndugu zangu watatu walikuwa msikitini, mwenye mkuu alikuwa anasikiliza darasa, ulikuwa unazungumzia mada fulani. Nikamwambia ni kweli. Nikamwambia sawa, vizuri. Na shekhe wao wa kanda kwa upande wa Afrika hii mashariki na magharibi, shekhe wao wa kanda yupo demokrasia ya Kongo, ndio mufti wao yupo kule. Anaitwa nani? Unataka kumjua? Waulize wenyewe watakwambia. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Hao ndio majini. Je, wataingia motoni? Wataingia peponi? Majini kwa mema yao wataingia peponi na kwa maovu yao wataingia motoni, kama vile vile sisi wanadamu. Tumeelewana? Lakini je, majini wanakula hawali? Wanakula. Wanakula wakati gani? Wanakunywa wakati gani? Tutakuja tutazungumza hapo. Mara nyingi tunakula na majini, na ndio maana kuna baadhi tunakula hatushibi. Yaani unakula na haushibi, ujue msosi kachukua yeye, kapiga wote. Sema bani, mbona mimi najisikia kama sijala? Basi kuna kosa, tutaelezana hilo kosa. Na please, times please, from now you have to change. We're starting from now. If you want to move your cloth, you want to sleep, you are going to washroom, you have to say Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukitaka kuvua nguo, wanaume wenzangu na dada zetu, akina mama, mama zetu, Mtume ametufundisha kinga iliyopo kati ya watoto wa sheitan na mwanadamu. Unapovua nguo sema Bismillah. Bismillah. Usiposema Bismillahi anakutachi kama smartphone, kama Samsung A17, anakuwa anakuchat namna chwa chwa chwa, anaingiza kadi hapa, anaweza akachezea WhatsApp hapa, kati YouTube, akabonyeza kwenye Instagram. Umevua nguo bila kusema, mmeniambia, mmenielewa? Na ndio maana sometime unavua nguo unajisikia kama kuna pahala umeshikwa, unawashawashwa, ujue kakupiga vidole jamaa. Mmenielewa? Lakini chukua hiyo mwanangu, kim swala tusali, taonana tena, darasa linaendelea hili. Ukitaka kuvua nguo unasemaje? Na kuulizeni swali, nani yuko tayari kupigwa vidole? Nauliza paka kule nyuma, nani yuko tayari kupigwa vidole? Kwa hiyo ukitaka kuvua nguo unasemaje? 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 Bismillah. Na wallahi Mtume kama ukusema hivyo, haki ya Mungu anakutachi. Na ndio siku nyingine unaweza kujikuta unajikuna sehemu, basi ujue ameshakutachi huyo, kaingiza line, labda ndio anapokea message hapo, kuna WhatsApp imeingia hapo. Wanaume wenzangu, mmenielewa? Wanaume, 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 mmenielewa? Haya, na akina mama wataipata kupitia darsa. Wallahi Tunachezewa sana miili yetu. Chukua mfano, umevua nguo, upo naked, uchi na hujasema bismillah. What is the next? Akupiga vidole. Wewe amini haya, wewe nenda kajaribu leo, utakapokuwa unavua bila nguo bismillah, usije ukacheza Rusaganya yeye. Usije ukapiga kelele. Unaweza kujikuta unajikuna tu pahala, ujue jamaa kapiga kucha na alafu na wanakucha ndefu zile. Sasa unaweza kusikia kama inawashawasha, utadhani kama umepigwa nini, kumbe tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Bismillah. Ukitaka kuvua nguo unasemaje? Unasemaje? Nyie mnaona kama utani. Nasema ukitaka kuvua nguo unasemaje? Unasemaje? Na ukitaka kula unasemaje? Bismillah. Usiposema wallahi unakula naye. Siku moja Mtume alikuwa amekaa na masahaba, kuna jamaa alikuwa anakula tende. Baada ya muda wakamwona Mtume anacheka mpaka anaegemea namna hii. Akamwambia, ya Rasulullah, vipi? Akamwambia huyu jamaa alikuwa anakula. Wakati anakula hajasema bismillah. Sasa amekumbuka kusema bismillah awwala wa akhira. Yani hapa shetani anatapika mpaka anacheua. Kile chakula kinamtoka. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Na kina baba vile vile, wakati wa tendo la ndoa na mkeo, kama hujasema mwanangu, mnapiga gym pamoja. Chukua hiyo.